Hii smart contract kama huyu jamaa atalala, hiyo ndio maana nilikuwa nawaambia last time. Tutafika mahali sasa baba anakuachia mchezo sawa, wewe cheza mpira kwa kivyako. Juu hii kitu imagine Odira anaweza fanya nao kazi hapa kwa nyumba nimekaa. Hii hapa. Unafanya nao kazi hapa kwa nyumba the same unafanya kazi tao, sasa unaifanya times 10 hapa kwa nyumba na umekaa. Ndio maana inaitwa automation. Sasa hii dunia imetoka away from hii physical kusumbuka sumbuka hii. Kila kitu inakuwa rahisi. Imagine mtu wewe imagine kama wewe sasa ndio unataka kusafiri, unaenda hata Kisumu na unataka aina coach. Utoke Kariobangi ama utoke Kayole, utoke wapi, uende book tao. Ukisha book urudi, ndio siku ya travel ama time ya travel uende. Ama hiyo uende hiyo time yenye iko na, yani afadhali upate app kwa simu yako juu watu wote wenye wanasafiri wako na smartphone, most of them. Unapata hata kabla uingie kwa gari wako tu kwa smartphone. So hii app ikiwa kwa smartphone zote, kwa social network zote, ni lazima wasafiri watakutana nayo, lazima. Wasafiri wakikutana nayo, kitu ya kwanza wana earn Kabiru points. Wana work na trusted partners ambayo wako ndani ya ile smart contract pekee, na wako na 24 hour service, support service for anything imefanyika. So unakuja una choose transport. So hii app ikiadvertisiwa vizuri, hii app ufinye hapo kwa hewa. Kwa hewa ukienda juu utapata air transport services. Hapo kwa hewa for transport services unaangalia hiyo button choose flight to book. Sasa ukichoose hapa, tunafaa kwa hii smart contract tumesha partner na my airplay airports, my booking agencies nazijua mingi zenye tulikuwa tunatumia kitambo fly. Wakiona tu ile smart contract hivi bwana, na waone hizi app na utilities waseme tunaenda kuwapea customers, nani atakataa? Wataandika hiyo kitu haraka sana. So watu wakifinya hii wachoose hata Kenya Airways, achoose hata hii Emirates, kama ni international achoose hata ile Qatar Airways through hii app. Sasa hii imeadvertisiwa iko kila pahali. So afanye booking hapo through mpaka amalize hiyo process yote, huyu anapata commission ya ile pesa amelipa wale watu. Nasikia kwa hii account yake ya hii app. Unapatana vizuri?